Najua ni kwamba serikali kupitia Wizara ya Viwanda ilitoa tangazo la bei elekezi ya sukari inavyopaswa kuuzwa kwa rejareja na kwa jumla. Lakini mtakuwa mmeshuhudia kwamba kwenye mitandao ya kijamii na vyombo vya habari kwamba kumekuwepo na malalamiko kwa baadhi ya wananchi kwamba bei ya sukari imekuwa ni tofauti na maagizo au maelekezo ya serikali. Kwa mkoa wa Mtwara hali si tofauti kama ilivyo kwenye mikoa mingine. Tumefanya uchunguzi na tumebaini karibia wilaya zote hakuna mfanyabiashara ambaye ametii agizo la serikali kwa kuuza sukari kwa bei elekezi. Ni Tandahimba tu kidogo ambako kuna wafanyabiashara wachache waliojaribu kuuza sukari kulingana na mwongozo wa serikali. Sasa tumefanya nini? Tumeanza operesheni kuanzia jana ya kuwakamata wafanyabiashara wote ambao wanauza sukari kinyume na bei za serikali. Na tumefanya operesheni hiyo kwa kushirikiana na taasisi kwa maana ya Bodi ya Sukari Tanzania, Tume ya Ushindani, Mamlaka ya Mapato na jeshi letu la polisi kwa maana ya vyombo vyetu vya ulinzi vya usalama mkoa. Na kutokana na timu hiyo tumeweza kukamata mpaka jana wafanyabiashara 8 ambao kupitia wao tumeweza kukamata kilo za sukari 431. Wote hawa walikuwa wanauza sukari bei juu zaidi ya ile iliyoelekezwa na serikali. Operesheni hiyo iliyoanza jana ni endelevu kwa mkoa mzima. Nimeshatoa maagizo na maelekezo kwa kamanda wa polisi wa mkoa kuhakikisha kwamba tutawafuata kote waliko. Bahati nzuri taarifa zao tunazo za wafanya biashara, na tutawafungulia mashtaka kulingana na sheria ya sukari ya Tanzania. Nitoe wito kwa wafanyabiashara wale ambao wameendelea kukaidi agizo la serikali kwamba sasa tutawafikia huko waliko. Hatutapepesa macho kwa mfanyabiashara mwingine yeyote atakayeendelea kukiuka agizo la serikali, lakini kutaka kujipatia faida, na mbaya zaidi katika kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani ambako wenzetu Waislamu pengine wangeipenda kuitumia sukari hiyo zaidi. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba operation itaendelea mkoa mzima na tutahakikisha hatumwachi mtu. Lakini pia nipongeze jeshi la polisi pamoja na vyombo vya usalama kwa kazi kubwa mlioifanya. Kamanda wa polisi wa mkoa, wewe ni mgeni, lakini kwa kasi hii uliyokuja nayo ninaamini tutatokomeza uhalifu huu wowote unaojitokeza. Niwaombe wananchi wenye taarifa zao wauza sukari kwenye maeneo yao waendelee kutupa taarifa, tutazifanyia kazi na tutahakikisha hakuna mfanya biashara yeyote anayepata faida kupitia sukari.
Hii ni sukari ambayo tumeikamata katika operation ambayo tunaendelea kuifanya dhidi ya wafanyabiashara ambao wanauza sukari tofauti na bei elekezi ya serikali. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameshatoa taarifa ya mkoa. Napenda niseme tu kwamba tunaendelea na hii operation kwa mkoa mzima, na kwa wale wafanyabiashara ambao wameshindwa kufuata maelekezo ya serikali tutaendelea kuwachukulia hatua mkoa mzima. Na niwaombe tu wananchi ambao wanawaona ama wananunua Sukari kwa bei nje na bei elekezi ya serikali watupe taarifa ili tuweze kuchukua hatua kwa kuwafikisha mahakamani wale wote wanaokiuka agizo la serikali.